Msimu wa 15 wa Bongo Star Search tupo na Madam Rita ambaye pia ni founder wa Bongo Star Search pamoja na pia yeye ni jaji wa Bongo Star Search, na yeye yupo leo hapo House kuelekea kwenye issue kubwa ya leo ya Bongo Star Search ambayo ni final. Kwa kweli labda ni tofauti gani ambao upo mwaka huu? Tumeona cross the borders kuanzia Kenya, Uganda, Tanzania.
Utofauti ni kwamba tuko beyond borders.
Yes.
Unaona? Zaidi ya hapo utofauti unaona beyond borders, of course ni nchi tofauti, haiwezi kuwa sawa na mwaka jana wakati tulikuwa tumefanya tu Tanzania. Kwa kuna utofauti mkubwa kushirikiana na nchi tofauti tofauti, Kongo, Uganda, Kenya, Tanzania. Utofauti ni mkubwa sana na ukubwa wa utofauti utaonekana kesho usiku.
Na pia experience ya wasanii kutoka Kenya, Uganda na hapa Tanzania. Tumeona walikuwa washiriki wa hapa Tanzania lakini nje ya Tanzania. Kwa kweli experience gani ambayo umeipata?
Ni kama wewe ulivyoona wana utofauti, experience ni kwamba tumepata vionjo tofauti tofauti. Kwa hiyo that's the experience. Sasa wao wataweza kuwa wamepata experience zaidi kutoka nchini kwao kuja kushiriki hapa. Sisi tume experience kuona vitu tofauti, vipaji tofauti, lakini ukizingatia muziki ni universal language, mara nyingi inakuwa sio tofauti sana kwa sababu it's just music.
Na pia tumeona washiriki wengine wengi sana wa Tanzania wametoka Tanzania, wa nje ya nchi ni wachache. Kwa nini?
Sorry?
Nasema washiriki ambao wameshiriki finali wengi wametoka Tanzania, ambao wametoka nje ya Tanzania wachache.
Wewe ulikuwa unafuatilia Bongo Star Search? Basi ungejua sisi mashindano. Mashindano wametoka. Lakini haijalishi ni mambo ya nchi. Yeah. Kama ulikuwa unafuatilia BSS utajua kwa sababu watu wanashindana, marks zinazidiana, haikuwa inamaanisha nchi. Yeah. Ni kila mtu na alivyokuwa anafanya shughuli yake katika mashindano.
Na pia siku ya leo labda unaambia nini wa Tanzania kuelekea event kubwa ya leo ya finali?
Nawaambia waje hapa warehouse, waje hapa wanunue tiketi huko zinakouzwa kwenye Nilipe app. Watokee hapa kesho, itakuwa ni bonge ya burudani hapa. Wengine wanaweza kulipa kwenye Nilipe app, wengine wanaweza kuja kununua hapa hapa warehouse hapo getini. Pia ambao hawako mbali wanaweza wakaendelea kuangalia, tutakuwa live kwenye Star Times Swahili channel.
Na pia umekuwa na moyo ambao pia unawapa sana wasanii moyo, ile emotion. Unakutana labda na msanii ambaye ana perform pale jukwani, anaelezea maisha yake, labda ana maisha magumu, lakini unakuwa unamtia moyo. Inakaa vipi kwa wewe?
Nimezaliwa hivyo. Nimezaliwa na huo moyo.
Na pia kuna msanii ambaye pia alipanda pale jukwani anaitwa Eliud. Ni kama mlimwa disappoint fulani hivi, lakini aka move on. Kwa kweli labda ni kitu gani ambacho labda yani ni kama alijiondoa.
Tulifanya nini? Sisi alijiondoa. Aliamua kutoka basi.
Nyimbo yako imesikiliza, naona ametoa nyimbo yake.
Nimeipenda sana.
Umependa. Labda
Nzuri sana. Ni nzuri sana.
ni ujumbe gani labda kautoa kwenye nani society?
Ujumbe ni mzuri, ni mzuri sana. Eliud namkubali sana. Ni ujumbe mzuri. Sina tatizo nayo, nategemea, namtakia kila la heri, nataka afanikiwe, nyimbo yake iwe hit. Yani.